Assalamu alaikum. Kama uko na haya matatizo naenda kukuambia umuone daktari. Unaweza enda kwa hospitali tatu uangaliwe, na kila hospitali kupatia majibu yake, ukompare zile majibu. Na ukishaenda hospitali wakiona hauna shida yoyote yeyote, my dear sister or brother, kuja kwa dawa za kisuna. Kuja tuanze kufanya remedies za kisuna na visomo, maombi, kwa sababu hii ni shida ambayo itaendelea. Kuna watu wako na shida ya kukatika nywele. Nywele normal, ile tu kukatika nywele ya kawaida. Nywele si ati katikangi. Hapana, nywele inakatika na inafaa kukatika, lakini inategemea sana nywele yako venye inakatika. Sawa? Kwa mfano, ukishika nywele yako hivi uvute ikatike, hiyo lazima utakimbia haraka na upesi kwa daktari akupime kama utakuwa na magonjwa, akuambie. Sawa, hiyo ni signs mbaya. Haya, kuna ile kukatika nywele huku kichana nywele ikikuja huku ends inakatika. Hiyo ni kawaida. Kuna ile ukawaida wa nywele kukatika, ndio zenye zinakatikanga ni zile zimekuwa weak na zinakatikanga. Kuna sasa mtu nywele iko healthy, yes, lakini nywele inakatikanga either nusu ama inatoka yote hivi, na si mahali pamoja hivi. Unapata tu ukilala mahali, ukitembea tu mwenyewe, nywele inatoka na inatoka nywele mzima. Kuanzia huku chini unavuta nywele yako, unaona hii ni nywele yangu mzima. Guys, kama uko na shida ya kukatika nywele sana, na hapa nakupatia remedies zenye utafanya, lakini ukiona unakatika nywele ile unaona hata wewe mwenyewe unaona sio normal, hata saa zingine ukiambia watu wanakuambia hii si kawaida, nenda hospitali uangaliwe, uangaliwe madini, uangaliwe hormones, uangaliwe vitu nyingi sana zenye zinahusiana na ukatikaji wa nywele yako, na upimwe magonjwa yenye yanaweza yakasababisha nywele yako kuwa inakatika. Sawa. Ukitoka hapo kama magonjwa yatakosekana, unaingia kwa spiritual, kwa sababu utakuwa una jini ndani ya mwili wako. Mara nyingi ukiwa na huyu kiumbe akiwa ndani yako, unaanzanga kukua weak. Viungo, baadhi ya viungo zako za mwili zingine zinaanzanga kukua lemavu. Utakuwa unaumwa huku na mgongo, ukiamuka unasikianga umechoka, utaona mtoto ameamuka amekaa chini, hata sometimes mtoto anakuambia mam, nimechoka. Wewe unaona ni kawaida, unachukua kiboko unachapa mtoto. Unaona mtoto amekuwa mvivu kupindukia mwenyewe, hata kwenda kuoga imekuwa ni shida. Unaanza kutukana mtoto. Unaona mtoto wako hayuko kawaida, unaanza kuona bwana yako akikuoa, mbona alikuwa mtu mzuri, mwenye kuoga, mwenye ako vizuri, anaamuka, ako active, anafanya kazi zake za pale nyumbani, vitu zikiharibika mume wako anatengeneza, lakini saa hii mume wako hata nyundo kushika inakuwa ngumu. Mume wako masuala ya kitanda imekuwa ngumu, mume wako hataki kuoga, mara nyingi anatembea na janaba bila kujali, kusudi tu mume wako anaogopa maji. Wewe unaanza kumsengenya mume wangu, unamsengenya, unamsengenya badala umsaidie. Na unajua akiwa na kile kiumbe kinakuadhiri wewe na kinakuadhiri nyinyi wote kwa nyumba. Wakati mwingine wanaume, unaona mke wako ulioa msichana mzuri ama ukamuoa mama mzuri, mama yani unaweza ukakuwa ni msichana lakini alikuwa mama. Alikuwa active, alikuwa anafanya jukumu zake za pale nyumbani, anaoshea mtoto, anapika, anapamba nyumba, anaamka anafagia. Kwa mfano kama sisi Wakamba, lazima ukiamka asubuhi, kitu ya kwanza mwanamke Mkamba akiamka asubuhi ni kufagia nje, chai ikiiva. Kuna vile tulikuwa tunafunzwa tukiwa tusichana. Ukiamka kitu ya kwanza mtoto msichana anajifunga leso. Akijifunga leso anatoka nje, anashika ufagio, lakini huku amebandika maji ya chai. Chai inaendelea kuiva huku anafagia nje. Hivyo ndio tulifunzwa sisi wasichana wa Kamba, unless hawa wa siku hizi. Na usiku ukienda kulala, tulikuwa tunafunzwa kuchuna kuni. Tukilala kuna kuni zile za asubuhi za kupika haraka haraka.
Sasa unapata mke wako amekuwa mvivu kabisa, kuchenji mtoto diaper imekuwa ngumu, yani kila kitu unaona mwanaume, unaona mke wangu hayuko kawaida. Sasa mnaanza kuvurugana pale kwa nyumba, kukosana. Hii kitu ndio inafanya mkosane, anaweza kuwa pia ni mwathiriwa wa hii kitu, sawa? Wanawake, unapata uso yako inaharibika kiasi cha hapana. Uso yangu inakuanga mbaya, lakini unapatanga uso yako yani iko na mpaka makwao. Yani iko na, yani uso yako ikai kawaida. Alafu hapa ndio nataka muende mujiangalie, hata kama itabidi utoe nguo, enda utoe nguo, uite mtu wako wa karibu, inaweza ikakuwa ni mume wako. Nini inafanya ndundu? Hiyo ni nini sasa? Ni nini hiyo? Unajua sitakangi kutolea nikitoleanga video hapa. Nikitoleanga video hapa lazima kuna kitu tu. Hii nini? Si nikitoleanga video hapa lazima mutaona nikifanya hivyo. Angalia video yangu sio mara ya kwanza. Hiki kilumu kinakuanga na vitu zake. Sasa hata nimesahau venye nilikuwa nataka kuambia. Hebu nikate kidogo nini pause. Ya, nilikuwa nawaambia, nenda utoe nguo, na inaweza kuwa ni mume wako, mtoto wako, dadako ama mama yako. Hawa ni wale watu wa karibu na sisi na wale tunaweza tukatrust kwa miili yetu. Sawa? Mi hao ndio watu mi hutrust. Wengine marafiki, wengine Sisi nikatolea mtu nguo yangu, mimi nguo ai hapana. Mi siwezi, hata huyo rafiki mnasemanga rafiki wa kweli. Ai hapana. Unless sina masista, sina watoto, sina mama, sina mume. Enda ukae mahali kuna mwangaza. Si umetoa nguo yote, of course utakuwa na sindiria kama wewe ni mwanamke, utakuwa na suruali ni sawa. Mwambie akuangalie mwili yako yote na achana na birthmark. Kuna ile birthmark ulizaliwa nayo, hiyo tunajuanga. Wachana na birthmark. Angalia kama mwili yako iko na patches zenye ziko rangi ingine. Kama we ni mweupe inakuanga ni rahisi sana kuona hii. Unapata kwa mwili yako uko na rangi zinakaa yellow ama orange. Kuna mahali rangi yako ifuanani, na msiangalie hapa, jana nilifanya cupping tukiwa na nyinyi. Msiseme mimi niko na hizo marangi. Hata mtu mweupe akifanyiwa cupping anakuwa red, mtu mweusi anakuwa mweusi zaidi. Sawa? Enda uangaliwe mwili yako kama iko na rangi moja. Unapata mahali kwingine kunakaa rangi, ngozi imegeuka, sijui inakaaje, ingine inakaa ni kama umepaka ina kwa ngozi lakini sio ina. Hiyo ni dalili mbaya. Hiyo ni dalili mbaya. Hiyo inamaanisha kuna wakurugenzi wako ndani yako. Hizi ni zile shida zinapata watu na ni zile vitu zimefungia watu vitu vingi sana. Unapata uko na kazi, unafanya kazi, umeoa wa kwanza, ukaolewa na wa kwanza, ukaoa wa pili, wote wanakuwa the same. Ndoa zako hazisimami, biashara zako hazisimami, uko na mashida mengi kupitia kiasi. Mpaka wewe umekaa hivi, unakaanga hivi, unataka kwenda pia kwa usia. Unakaanga hivi unasema, mi nataka kwenda kuangalia vitu zangu. Usijaribu kwenda kwa mganga, nataka nikupatie home remedy nzuri after wewe kutoka hospitali. Kuna mashida nyingi guys zinatupata na ni mashida zinakuja kama ugonjwa fulani, lakini unaanza kuitibu, unakunywa Panadol, unaanza kuitibu. Na kama utaenda tu kwa wale madaktari vivi, watakupima na juu ushamwambia unasikia hivi, unasikia hivi, ataanza kupatia madawa na una ugonjwa yoyote. Unaona? Ama utakuwa unalemaa. Unalemaa. Miguu zikianza kukua zinakudunga dunga hivi, utashindwa kutembea. Na si ugonjwa ujue ni si ugonjwa yenye utaenda hospitali ionekane. Utachange walking style juu ya magonjwa ya spiritual. Watu ni wa heavy sana, wakikukalia wengine wako huku, maybe spiritual wife amekuja na watoto wake, unaona? So hizi ni shida zinapata watu na ninataka guys muweze kujisaidia. Sawa, fanya hivi. Kama uko na hizi mashida, sasa tunataka tuanze kuzitoa hizi mashida, sasa tuanze kuzitoa kwa mwili. Na tunataka pia tujipake kwa ngozi Na tunataka nywele yetu imee kama tuko na shida ya hizo spirituals na zinatuathiri kwa nywele. Kama uko na shida ya kukatika nywele, chukua mkunazi. Chukua mkunazi, chukua muhina, chukua olive oil. Chukua olive oil, chukua muarobaini, neem tree. Changanya vizuri ikue paste nyepesi kabisa, isikuwe thick, ikue nyepesi kabisa. Zisomee visomo. Visomo ni maombi. Either utapeleka kwa pasta wenyu, either utapeleka kwa imamu, either we mwenyewe unajua kujifanyia maombi, na usiuseme Zamzam sijui hiyo maombi unajua imetosha, kwa sababu tunaambiwa rukia mzuri ni yenye wewe umejisomea, sio yenye umesomewa. Rukia ile powerful inaanza na wewe. Anzanga kufanya kureverse hizi vitu daily ndio usizidiwe. Sasa unapata wewe unaombanga tu na wasiwasi, hakuna siku unatenganga kwa wiki unasema leo nataka kujifanyia total deliverance, leo nataka kufunga. Unaanza uvuruge zile vitu ziko ndani yako. Hata kama zilikuwa 10, zitakuwa zingine zinakosa makao, zinatoka. Zinasema huku mi siwezi nikakaa, huku nako na kuombwa, tunachomangwa kila siku. Huyu Zamzam anamkanga kila siku, anaenda usiku wa manane ndio huyo ameanza kuamka, amefanya tahajjud. Mara zote Zamzam anakulanga mkunazi, mara zote anakula. Usikize sasa venye nakuambia. Sasa tega sikio hapa usikize, andika. Mara zote Zamzam anashindanga akikunywa nini, akikula black seed, anajipaka black seed. Zamzam anajipakanga etawata. Anajipaka saa zote, anajipaka saa zote. Unaona wananifanya nisahau, si wako hapa? Shindwe kolokolo, audhu billah. Mshindwe kabisa. Anajipaka miski nyeusi. Zamzam, yani saa zote hata tukikaa tu tumetulia hivi ndio huyo ameshaamuka, ameanza kusali, ameanza kuomba. Mi huyu Zamzam ananibo, tumekaa tu hivyo ndio ameweka earphones, ameanza kusikiza hizi kwa TikTok kuna kuanga na rukia. Na ukitaka kujua kama uko na mashetani, uko na majini, eka rukia hapa, eka maombi hapa. Wakati unafanya kazi zako, eka earphone za Bluetooth hapa, ama uweke kwa nyumba, uangalie venye una react. Wanatoka, wanatokanga, unawachoma, wanakosa mahali pa kukaa. Hiki kizamzam saa zote kinaoganga na mavitu, sijui kimechanganya mavitu, kimechanganya chumvi, kimechanganya kinachanganya kila kitu. Hebu tuhameni watoto wangu, mtakufia huku. Wataenda. Huyu Zamzam saa zote anachukua sida, nini inaitangwaje ile senna leaf, anachukua senna leaf, anaekanga kachumvi kapinch, anaenda anachemsha, anakunywa. Sasa tunakosa mahali pa kukaa, tunaenda tunaharo, anaenda maybe sometimes anahara, uchafu inatoka. Sasa si tunakosa mahali pa kukaa juu zile watoto wangu hebu tuendeni. Hivyo ndio wanasema. Mnaona Zamzam juzi alinunua ile cupping. Sasa hatutapata makao kwa sababu sasa tushaingia kwa mishipa, tushaingia kwa damu. Sasa akianza kukatakata mahali anafanya cupping. Na ndio niwaambia mfanyangwe cupping. Sasa hatutapata pa kukaa. Watoto wangu hebu tokeni tuende. Zamzam saa zote ni nyumba yake sijui ameiosha sijui na nini hivi vitu. Sawa? So vitu zenye unakula, vitu zenye unakula unaweka kwa hii tumbo yako zinasaidia sana, na ndio unaona wakati hata vyakula zilibadilika tukaanza kukula hizi machakula zenye mnaonanga tunakula hizi chakula za kutengenezwa, mnaona vitu zilibadilika kwa sababu black seed ni powerful sana kwa spiritual na physical. Ni wangapi mnakulanga black seed? Inua mkono. Mtu yoyote mwenye anakulanga black seed, inua mkono kama unatumianga black seed every day na unajipakanga mafuta ya black seed every day, unatumia mikunazi, unatumia hizi vitu nimesema. Kama unatumianga, inua mkono hivi juu na useme life yako iko namna gani. Kuna vitu zenye hata zikukaribiangi. Kuna vitu ukitaka kufanya already zinajifunguanga automatically. Hakuna ati vitu zinajifungafunga kwa maisha yako, kwa sababu wacheni niwaambie, vitu nyingi zinajifunga, zinafungwa na watu na zinafungwa na hizi vitu. Sawa? Na ndio maana Mwenyezi Mungu alituletea vitu nyingi.
Tutumie na tumuombe. Sasa kama we uombangi, wewe utumii vitu zenye za neema Mwenyezi Mungu alitupatia, madawa ya kisuna, wewe ukiambiwa utumie unasema ni uchawi, ukiambiwa uoge na chumvi unasema hiyo ni shirki, ukiambiwa utumie mkunazi uoge unasema ni shirki. Sasa si utakuwa kuna vitu wewe unakosa kufanya na Mwenyezi Mungu alitupatia tutumie. So guys, kama uko na hizi mashida, hiyo paste umetengeneza, si umetengeneza, paka kwa nywele. Ukipaka kwa nywele, wacha nywele yako ikae hata kama ni masaa ngapi. Vaa kofia, endelea kufanya kazi yako. Sisi venye sisi tuko watu wa vitambaa pamoja na Wakorino, unaweza ukafunga vizuri na ukaenda kazini kama umepaka henna zako na nini zako. Na uko kazini unafanya kazi yako vizuri. Utaona watu wengine wakikutoroka wakikimbia. Wewe ni mama wa biashara pale, hata kama unauzanga manguo, unauzanga nini. Si naonanga mnakujanga tu mnashukiwa hapo kwa biashara zenyu. Paka tu, usiku ukienda utaenda kuoga. Utaona hiyo siku venye soko itakuwa. Utaona venye watu wengine watareact kutoka kwako. Sawa. Ukishamaliza kupaka hiyo, sasa hii nataka utenge siku moja, like 1 week. Ukue usiku unapaka mwili yote, unapaka mwili yote, ama kama tu wewe ni mke pale nyumbani, ama kazi yako inakuruhusu, paka kila mahali naendelea kupiga kazi zako. Hata kama unaenda kwa duka unakaa, hata kama mtu amekuona umepaka hivi, mwambie hii ni dawa umepaka. Na kila mtu na maisha yake. Unaona? Paka, the more inakaa kwa mwili, the more zile vitu zitakuwa zinatoka. Juu usisahau ile paste tumefanyia maombi, na ile maombi ndio inachoma zile vitu, hazitakaa hapo. Sawa? Endelea na hii, endelea na hii, endelea na hii treatment mpaka utaanza kuona vitu zikijipa. Lakini usisahau na wewe kukua karibu na Mwenyezi Mungu. Hizi vitu zinataka mtu mwenye pia maombi, maombi na cleansing zinaambatana. Na si ati sasa leo ujifanye mzuri ufanye maombi kesho uache. Mungu anajua roho yako. Kwa hivyo kama una plan ati sasa hii wiki yote nitakuwa naomba ndio hizi mapepo zitoke. Kama unadanganya Mungu wewe, Mungu anajua. So wewe ndio unajidanganya. Kwa hivyo tubu dhambi zako, ingia kwa Mwenyezi Mungu ukiwa full. Si ati leo uko hapa, kesho uko kule kwa shetani, hapana. Sawa? Kitu ingine, wakati umeanza cleansing na wakati umeanza huduma kama hizi, hakunanga kudushimi na dushimiauya, kudushimiau nje. Hapa uhakikishe uko kwa ndoa. Kama hauko kwa ndoa na wewe ni mtu wa kupiga usherati, kupiga zinaa, ole wako. Ndio mnakujanga mnaniambia cleansing imekataa, cleansing imekataa. Wewe sasa mzinifu, cleansing itakubali aje? Na hiyo cleansing ni maombi, na umeenda umezini leo, sasa kesho si uko nini? Probation huko. Sasa maombi yako imekwama sasa. Sasa imekwama na lazima bado uombe. 40 days. Hiyo ndio madhara ya kuzini. So maisha ni ngumu, sidhanie ni rahisi hivyo. Njia ya Mwenyezi Mungu sio rahisi kuifuata, ni ngumu. Ni ngumu, na ndio unaona wengi tumepotea kwa hii njia ya shetani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshasema tusipige usherati. Yaani Mungu anasema, ndugu zangu, tusipige, usilale na mwanaume mwenye sio mume wako wala mke wako. Full stop. Hakuna kupaka mafuta, hakuna nini wala nini. Hiyo ndio ukweli ambayo inakuuma. Na Mwenyezi Mungu ametukataza. Sasa kama tutaenda kufanya, tutapona namna gani? Si ni heri uolewe hata kama utolewa na mzee. Si ni heri uolewe mama, hata kama umepata huyo kijana mdogo, si akuoe, ufanye kitu halali. Si watu wataongea, watachoka. Wewe unaridhisha Mwenyezi Mungu ama unaridhisha binadamu? Kama kijana ndio amekuja kwa life yako, mufunge ndoa, waongee wachoke. So guys, video isikuwe mrefu mwanze kusema sijui nini, sifikangi point mwanze kunitukana. Zingatia hayo machache nimekuambia. Na nikimalizia, kama wewe na wewe uko hapo unakatikanga nywele na una shida za spiritual, hiyo pia inaweza ikasaidia. Na remedy nyingine ya mwisho nataka kuwapatia, especially wale wamama wanafanyanga kazi mzito. Aki woi, kuna wamama wanafanyanga kazi ya wababa. He? Kuna kazi zingine sio wamama. Uko kwa, yani wewe ni ule mtu unafanyanga mahesabu, unachoka brain, unachoka akili, depression inaanza kukushika. Kama wewe ni mama kama huyo, jipigie makofi na ujue unafaa kurest. Sawa? Na mliongezewa saa hii mnaendanga Retirement mkiwa na 60, kai mutachoka. Ni mimi Waiguru akinivuta leo kala shughuli nimeenda retire. Mm? So kama uko hapo na unasumbuliwa na kukatika nywele ile tu ya kawaida, unaona kanywele kangu tu hormones tu, eh. Zingatia hormones zako ni nzuri, nataka kupatia hii remedy. Chukua coconut oil. Chukua coconut oil. Chuna masikio ndio usikize vizuri. Chukua coconut oil, enda uchukue aloe vera gel. Aloe vera gel. Changanya changanya hiyo paste nayo nichanganyishie. Hiyo paste ukichanganya, fanya maombi. Mimi nilisema kila kitu, hata tukikunywa Panadol lazima tutakuwa tunazifanyia rukia. Juu mimi sitaki hii maneno ya mm-mm. Ombea. Juu hapo kwa kuomba ndio hamtakangi. Ombea. Ukiombea jipake kwa kichwa. Relax mama. Nywele yako itakuwa vizuri. Hiyo aloe vera na hiyo mafuta inaingia kwa ngozi, unatulia na unakuwa vizuri. Na uchemshe tu chamomile, ukunywe, utulie. Zoea pia kukunywa utu vitu twa kutuliza ubongo. Najua wamama wengi wanafanya kazi, mko na majukumu ya mpaka ya wanaume waliwaachia majukumu na nyinyi ndio mnafanya. Mungu awapatie nguvu na munini, muangalie kama ni shida ya physical ama ni spiritual, mjisaidie nyinyi wenyewe. Na nikimalizia guys, nikimalizia wamama, mashida nyingi za spiritual zilitushika tukiwa watoto wadogo. Ndio mnaonanga jini akitolewa anauliza, mnanitoa hapa, mimi nimegrow hapa, nimekaa hapa, hapa ndio kwangu, si, nitaenda wapi? Jini anakuuliza nitaenda wapi?